Mkataba wa Mabanga ilisema kama gavana anatoka kule chini, deputy yake atoke hapa Mount Elgon. Ndio maombi ule chini akifanya maombi, wa juu pia anafanya maombi, na hapa juu ndio mnaishi karibu na Yesu Kristo. Mkifanya maombi inafika kwa Mungu mapema kabla maombi ya kule chini ifike. Na ile wakati ikifika, hatujaanza kufanya campaign. Saa hii ni kutembea wananchi watujue. Lakini wakati ya campaign ikifika, tutaweka mkutano, tujadili masuala ambayo ni ya mlimani, na wazee waandike chini, tutie sahihi, tuunde MOU. Ndio nikikuwa gavana yenu mtajua tumepigia Didmus kama gavana wetu, lakini pia tulikubaliana kwamba atatekeleza mambo mawili, matatu, manne ambayo nyinyi mtakuwa mnataka. Na mtu asikuje kuwadanganya ati munibague mimi sababu mimi sitoki Mount Elgon. Mimi ni Arap Muyei, kwetu ni huko Kongitu huko juu huko. Mimi ni Sabaot original. Hata wewe ukiangalia hii mwili yangu mimi si Sabaot. Ukiangalia gavana wetu wa saa hii Ken Lusaka, kiatu yake ni size 15, kiatu ya mbukusu kamili. Mimi kiatu yangu ni size 7. Hii mwili yangu si ni ya mkimbiaji. Mimi ni Sabaot, mama yangu alikufa hayuko, baba yangu alikufa hayuko. Nafikiria kama mama yangu angekuwa hai ndio angenionyesha baba yangu anatoka wapi, lakini mimi mwenyewe najua iko mzee mwingine ako na masikio kama yangu anatoka huko Kongitu huko juu huko. So nyinyi mjue, umfunge mimi kwa leso, mjue mimi ni kijana yenu na nitafanya kazi kwa bidii kama kazi ambayo haijawahi kufanyika hapa. Lakini imefikia ile kiwango sasa ya kukarangana. Kuna watu wale ambao walikuwa wanafikiria ati mimi nitatembea kidogo kutafuta hii kiti ya governor, nitembee kidogo alafu nguvu yangu ikwishe nipotee. Wame realize niko na nguvu ya kusonga mbele. Sasa hii mahali wakinatembea, badala waambie wananchi walifanyia nini watu ya Bungoma wakati walipewa nafasi, wanaongea kuhusu Didmus Wekesa Barasa. Lakini ni kama Mungu amewaonesha hawa watu kwamba yule mwenye atashinda hii kiti ya governor ni mimi. Ndio maana umeona wale wa kutafuta kiti ya governor ni wengi, lakini mimi ndio namulika torch kwangu, maana unajua mimi ndio niko na nguvu, nimesonga pale mbele. Na hiyo yote hakuna matatizo. Wakati ya kufanya campaign ya kusema mabaya yao tutasema huko mbele. Saa hii hatuwezi sema, lakini wao wakiendelea kuhangaika hapa kuhangaika hapa, nyinyi wananchi muweke macho kabisa. Nyinyi sio wageni. Mimi sijawahi kuwa governor ya Bungoma. Hii ndio mara yangu ya kutaka kiti ya governor ya Bungoma. Wale ambao walipatiwa hii kiti, nimesikia wanasema ati hao walete maneno ya scholarship, ati watoto wakaenda shule kusoma. Mbio sikatai hiyo scholarship walilete, wachache wakafaidika, wakaenda shule wakasoma. Na kama scholarship imeondolewa, si mimi nimeondoa scholarship, mimi nitafanya itakuwa mzuri zaidi. Na hiyo ni kama kufanya mtihani iko na subject 10. Bungoma iko na sekta 10. Sasa hao kwa sekta moja ya elimu walipata 50%. Hiyo ni C+. Lakini kwa sekta zingine 9 walikuwa wanapata average ya marks 10 na 15, na hiyo ni E. Na ukipiga average yote inakuwa E. Kama wewe ni mwalimu mzuri, mwanafunzi huyo unamwambia unione siku ya Jumatatu asubuhi saa 2 na ukuje wazazi wako yote mbili waone mwalimu, because you've performed very poorly in class. So sisi tuta balance na tuhakikishe Bungoma yetu hii, Mount Elgon hii ikiwemo, inasonga mbele. Sitaki kuongea maneno mengi kupita hapa. Wale wanafunzi ambao wamekuwa hapa, wale wako secondary school, mimi nalipia hao kila mwanafunzi shilingi 10,000 10,000. Wendo walipia hao shilingi 10,000 10,000. Wewe Chereni kuja nikupatie shilingi 20,000. Wendo walipia hao wanafunzi ambao wamekuwa hapa. Alafu tuko na yule ambaye amesemekana huko university, huyo mimi nitapangana na yeye. Na yule ambaye pia mzee amekuwa hapa amesema certificate yako iko shuleni, hati yako na balance ya shilingi 100,100. Siko namna hiyo?
Mimi naambia ule msichana yangu wako hapa anaitwa Jemima Temko Komu, ule Jemima na kuamrisha siku ya kesho uchukue ule kijana uende kwa hiyo shule. Mimi nakupatia kesho shilingi 100,000, uende ukuje na hiyo certificate, mtu aendelee kutafuta kazi yake hiyo. Hii pesa ambayo tunapewa na Mwenyezi Mungu ni baraka. Wakati Mungu anakubariki, bariki wenzako. Ukikaa na baraka peke yako, baraka itakunyonga. Na wale mama wa jana ambayo mzee, najua huyu mzee alikuwa rafiki yangu, maneno yake nilikuwa najua. Mzee aliniambia ako na mama wawili, lakini ako na mwingine mwenye nimeona ni kama hayuko hapa. So mimi natoa kwa mama wote watatu shilingi 5,000 kwa kila, mnunue nguo ya Christmas, mnunue nguo mzuri yenye mzee angekuwa angewanunulia. Kila mtu anapatia yake. Yule ambaye hayuko hapa, wewe Chereni utapelekea huyo mama. Sababu yeye ndiye alikuwa anachunga mzee. Kama ako sio? Bas nitapelekea kila, tuna balance au kila mtu tano tano. Si namna hiyo? Ile ingine unajua tukiwa hapa duniani hapa, nimesikia wengine badala watembee wakifanya campaign vile watafanyia watu ya Bungoma akiwa magavana, wanatembea wakiambia watu ati dhambi yenye mimi nilifanya ati nikiwa hai. Yaani hao ukiona mtu anamemea kiburi mpaka anachukua kazi ya Mungu anajiwekelea ati yeye ndio mwenye kutembea, anasema huyu alifanya dhambi hii, huyu alifanya dhambi ile, huyu alifanya dhambi hiyo. Hiyo ni kazi ya Mungu. Sisi tupambane na ya duniani hapa. Ile ya Mungu tutajibu huko Mungu, huko juu Mungu, tukifika mbele ya Mungu. Sababu Biblia inasema dhambi zote zinafanana. Usalimie mama ambayo sio bibi yako unamkuna kwa mkono namna hivi, hiyo ni dhambi. Siko namna hiyo? Usipopenda jirani yako, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi pia. We have 10 commandments. Kwa hivyo mimi kazi ambayo natafuta, sitafuti kuwa pastor ya kupeleka watu mbinguni, hiyo tumewachia hawa wachungaji hawa. Muhangaike na sisi kazi ya kufukuza mapepo, kupeleka sisi kwa Mungu, hiyo mshughulikie hiyo. Mimi mwenyewe siko tayari kwenda kwa Mungu hata kesho. Siwezi, siko tayari. Kama wewe uko tayari kwenda kwa Mungu, sawa. Mimi kwenda kwa Mungu siko tayari. Kama ni kukuwa tayari kwenda kwa Mungu ni mwaka wa 2075 uko mbele. Ndio nitakuwa tayari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama wewe unataka kwenda kwa Mungu, shauri yako. Mimi sitafuti kazi ya kuwa pastor. Sitafuti kazi ya kuwa padri. Sitafuti kazi ya kuwa father, ya kupeleka watu mbinguni ya papa paroko. Mimi natafuta kazi ya uongozi ya duniani. Uongozi ya kuongoza watu, ya kuwasikiliza ile shida ambayo wanapitia, unatatua. Kama ni shida ya maji, unalete maji. Na ndio nimesema sisi, mimi nikiwa gavana ya Bungoma, mkipata nafasi, sitaweka watu kwa imani. Wale watu ambao wamepatiwa kibali na Mungu kuweka wananchi kwa imani ni wachungaji hawa peke yao. Lakini sisi kama wananchi hawana maji, tulete maji. Kama barabara ni mbaya, tunaleta barabara. Lakini ya kufanya tukae na imani ni wachungaji hawa. Vile mimi nilikuwa kijana mdogo, hata nyinyi mkiwa wadogo, walikuwa wanatuhubiria wanasema Yesu yuko karibu kufika. Juzi nimepata pastor mwingine anahubiri anasema maybe next week.